Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 25 mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ile ya 8 aya ya 4 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili tunaipata kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ile ya 13. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambieni, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wakaribisheni katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tuanze moja kwa moja na somo letu la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Nabii Amosi ni moja ya manabii wakubwa katika taifa la Israeli, na yeye alitumwa na Mwenyezi Mungu katika taifa la Israeli kipindi ambacho jamii ilikuwa imefanikiwa katika uchumi. Watu wachache walikuwa wana pesa kubwa sana na kundi kubwa la watu walikuwa ni masikini. Na kitendo hiki ikatokea mgawanyo kwa wale waliokuwa nacho na wale ambao walikuwa hawana. Wale ambao waliokuwa na pesa, waliokuwa na nafasi kubwa, wakaanza kuwanyanyasa wale masikini katika swala zima la mali zao na katika swala zima la ufisadi wa kisheria. Katika unyanyasaji wa mali, Amosi akatumwa na Mwenyezi Mungu aweze kukemea jinsi wale waheshimiwa waliokuwa na vyeo walivyokuwa wakitumia mamlaka yao kuwanyanyasa masikini na kuwanyima haki zao. Akaandika kuhusu unyanyasaji wa kifedha ambao ndio tunakuja kuona moja kwa moja katika hii sura ya 8 anapokuja kuizungumza. Na baadaye pia akazungumza juu ya ufisadi wa kisheria, kwamba aliweza kuonya kwamba ufisadi katika mfumo wa sheria ulivyokuwa mbaya, Watu matajiri walikuwa wakitumia nguvu zao kupata hukumu zao binafsi, na wale ambao walikuwa ni wanyonge wakawa wananyanyaswa. Sasa katika hii sura ya 8 tunamkuta Nabii Amosi. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa hukumu baada ya kuweza kuchoka na ule ufisadi na manyanyaso kwa masikini. Anasema, lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi. Kwamba kuna ile kundi kazi yao ni kuwameza wale ambao ni wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi, mkisema kwamba ni lini mwezi mpya utaondoka, ni lini tupate kuuza nafaka, kwamba ni kipindi gani ambacho cha mavuno kikifika tuende tukawakandamize hawa ambao ni masikini. Ni kama vile inavyotokea katika maeneo mbalimbali ya nchi za Kiafrika, wakati wa mavuno ukifika, unashangaa bei ya mavuno inashuka inakuwa chini, na hawa matajiri wameamua kushusha bei ya bidhaa ili waweze kupata faida kubwa kwa hawa masikini. Sasa muda wote wanasubiri mwezi mpya ukifika, maanake waende wakawanyanyase hawa masikini. Na baadaye ikafika hatua ufisadi huu na tabia mbaya zikaingia hadi katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Ikafika kipindi kwamba ibada ambayo ni Sabato, Sabato ilikuwa ni siku muhimu sana kwa wana wa Israeli kukaa, kuongea na Bwana, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, waitolee siku kwa Mwenyezi Mungu. Hadi ile ibada wakaona kwamba ibada inakuwa ni ndefu, wanasubiri ni lini, ni saa ngapi Sabato iishe ili tukaendelee na biashara zetu. Ndio maana Nabii Amos anasema Sabato nayo tupate kuandika ngano, kwamba Sabato kwa nini isiishe haraka ili ngano zetu, mafanikio yetu ambayo tumeyapata tuweze kuyaanika, kwa sababu siku ya Sabato hatupaswi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wakaingilia ufisadi ukaingia hadi katika siku ya Bwana. Na baadaye akasema kwa wale ambao walikuwa ni wafanyabiashara wakaingia katika dhambi ya kupunguza efa na kuweza kuongeza shekeli, wakawadanganya watu katika swala zima la mizani, mizani ya udanganyifu, kwamba kwenye mizani wakawa wameweka vitu ambavyo vile vitu vinamfanya huyu mfanyabiashara aweze kupata faida. Ni kama vile ukienda katika maduka labda ya nyama, ukienda katika maduka ya samaki, ukienda katika maduka ya mchele, kwamba wafanyabiashara ni wengine si waaminifu. Anaweka uzito mkubwa kwenye yale mawe ili aweze kumnyonya huyu. Hasa mambo haya ambayo Nabii Amosi anayakemea kwa kasi kubwa katika swala zima la unyanyasaji kwa masikini katika mazao, na baadaye pia hadi wakaingia katika ibada kwamba ibada ziishi ili tukafanye shughuli zetu. Hadi leo bado yapo. Watu wananyanyasika, wanateseka, wanaumizwa kiasi kwamba hadi siku ya ibada watu hawapendi. Kwa nini mhubiri anahubiri muda mrefu? Wanamwambia maliza haraka mahubiri yako tukafungue maduka. Ufisadi hadi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Yale yaliyokuwepo katika kipindi cha Nabii Amosi mpaka leo hii yapo. Na baadaye hadi udanganyifu kwenye mizani kwa wale ambao ni wafanyabiashara wanaodanganya. Unamuona mgeni amekuja, unamwangalia huyu kwa sababu ametoka kijijini, unampandishia bei. Mwenyezi Mungu amesema anakuja kutoa hukumu. Akaendelea anasema mnawadanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano, kwamba uchafu ule wa ngano, yani matakataka yale watu wakawa wanauza, kwamba hupati ngano nzuri, yani kuna vitu vya ajabu vinafanyika katika hilo. Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mmojawapo, kwamba kila kitu ambacho mwanadamu unakifanya, umefanya dhuluma kwa masikini, Mwenyezi Mungu anasema hata isahau kazi yako, siku moja itakumbukwa. Na wewe uliyedhulumiwa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ataikumbuka hiyo. Katika Injili tunakutana na Injili ngumu, mifano migumu ambayo Yesu Kristo anazungumza katika Injili ya Luka juu ya wakili dhalimu. Inakuwaje? Matajiri katika lile eneo la nchi ya Israeli Walikuwa akiwa ana shamba kubwa, ana kiwanda, ana mifugo, alikuwa anamtafuta mtu mmoja ambaye huyo alikuwa anamweka aweze kuwa msimamizi wa mali zake zote, na yule bwana tajiri anasafiri anaondoka. Hasa huyu mtu anayewekwa kuweza kusimamia zile mali za huyu bwana alikuwa anaitwa wakili. Wakili huyu ni msimamizi wa mali za bwana. Sasa akiwa katika safari zake huku amerudi, akapata taarifa kwamba huyu wakili uliyemweka aweze kusimamia mali hizi, huyu bwana amekuwa si mwaminifu, ameiba fedha, ametumia vibaya mali zako, mali ambazo ulikuwa umempatia ametumia vibaya. Ndipo basi huyu tajiri akaweza kumwita yule wakili aje atoe hesabu ya mali zile zote za bwana wake alizokuwa nazo. Tunajifunza kitu gani? Na ina maana gani huu ujumbe? Ni kwamba tajiri ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio tajiri, yeye ndio ameumba ulimwengu wote, mali zake zote. Na ameenda huko kama tunavyosema kama Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Wanadamu au kipindi kile kwa wana wa Israeli ndio waliokuwa wamepewa jukumu, wamekabidhiwa ulimwengu waweze kutunza hizi mali. Ni mawakili tu. Yaani mimi na wewe ni mawakili tu katika swala zima la kuweza kusimamia mali za Mwenyezi Mungu. Akili ambazo tumepewa, uwezo ambao tumepewa ni mawakili tu, tumepewa, si vya kwetu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akasema hiki cha hapa duniani ni cha kwake. Tumepewa tuweze kusimamia kwa muda. Sasa katika habari za uwakili ambao tumepewa huu, kuna kipindi tunafika hatua tunaingia katika dhambi mbaya, yani ya kutumia vibaya zile mali za Mwenyezi Mungu ambazo tumepewa. Elimu yangu niliyokuwa nayo ninaitumia vibaya katika swala zima la wizi, kama kipindi kile cha Nabii Amosi. Uzuri ambao tumekuwa nao, tumepewa uwakili wa uzuri, tunatumia vibaya. Mali ambazo tumepewa hapa duniani tunatumia vibaya. Cheo ambacho tumepewa tunatumia vibaya katika swala zima la kuweza kuwadhulumu, kuwanyanyasa hawa masikini. Sasa katika hiyo hawa masikini huwa wanapiga kelele. Ndio hizo habari ambazo zikaenda kwa yule bwana ambaye ni tajiri, ambaye alikuwa na mali. Kelele za masikini, kelele za yatima, kelele za wajane zinamfikia Mungu, kwa sababu yeye Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima. Masikini wakilia, kelele hizi zinafika kwa Mwenyezi Mungu. Hasa Mwenyezi Mungu anamuita huyu wakili, anasema ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Ni habari gani ninayosikia juu ya uzuri wako huo? Ni habari gani ambayo Mwenyezi Mungu anasikia juu ya cheo chako? Ni habari gani ambayo Mwenyezi Mungu anaisikia juu ya mali zako ulizokuwa nazo, kwamba unatumia mali zako kuweza kuwaumiza watu? Anasema toa hesabu ya uwakili wako. Kwa hiyo mimi nitatoa hesabu ya uwakili wangu kama padri, na wewe utatoa hesabu ya uwakili wako kama baba, kama mama. Katika nafasi yako ya biashara utatoa hesabu, na hiyo ndio siku ya mwisho tutafika mbele za Bwana kuweza kutoa hesabu. Nilifanyaje? Huyu bwana akawaza ndani ya moyo wake, kwa sababu kipindi alipokuwa anatumia vibaya mali za bwana wake hakufikiria katika swala zima siku moja kwamba vitaondoka, kwa sababu hakujua kwamba atakuja kuondolewa hiyo nafasi. Kila mmoja aweze kutambua kwamba tutakuja kuondolewa kwenye hizo nafasi. Uzuri utaondoka, nitakuja kuondolewa mali, baadaye pia cheo hicho ambacho uko nacho utakuja kuondolewa. Nafasi hiyo unayofurahia ya kuweza kuwa mama utakuja kuondolewa, watoto siku moja watakuja kuondoka. Nafasi hiyo ya baba itakuja kuondolewa, na siku hiyo ambapo lazima uweze kutoa hesabu ya uwakili wako. Huyu bwana akajua kwamba ninaondolewa kila kitu ambacho niko nacho. Akasema kulima siwezi, kuomba ninaona haya. Sasa ndipo shule ya Yesu ikaja. Anasema huyu bwana akaondoka kwa sababu alikuwa ana siri nyingi za wale ambao walikuwa wanadaiwa kwa yule bwana tajiri. Alikuwa ameshikilia mafaili, alikuwa anajua fulani anadaiwa na huyu tajiri wangu kiasi gani, na hati zile za madeni zilikuwa kwa huyu wakili. Akaenda kwa wale wote ambao huyu tajiri alikuwa na wadai. Akaanza wa kwanza, akasema sikiliza, wewe bwana wangu anakudai kiasi gani?
Una madeni kiasi gani kwa tajiri wangu? Wa kwanza akasema, mimi ninadaiwa vipimo vya mafuta 100, yaani magudulia 100 ya mafuta nadaiwa kwa bwana. Akasema okay, hati ni hii hapa, badilisha hii hati, andika kwamba huyu bwana hakudai 100, anakudai 50. Akaenda na kwa mwingine pia akabadilisha zile hati. Lengo lake kwamba atakapotolewa kwenye huu uwakili, hawa ndugu ambao aliwatendea mema waweze kumpokea huko mitaani kwa sababu ya uvivu aliokuwa nao. Yesu Kristo anampongeza huyu bwana kwa sababu anasema huyu bwana anamsifu wakili kwamba ni wakili dhalimu. Ni wakili dhalimu, lakini ametenda kwa busara. Ametenda kwa busara kwa namna gani? Kwa sababu kile kitendo cha kutambua udhaifu wake aliokuwa nao, kwamba nakuja kuondolewa hivi vitu, sasa nijipatanishe na hawa watu ili nitakapokuwa huko mtaani waweze kunipokea. Amesema alitenda kwa busara kwa sababu wana wa ulimwengu huu wana busara kubwa kuliko wana wa nuru katika maisha yao. Maana yake nini? Vile mfanyabiashara dhalimu anavyosimamia vizuri biashara zake, anasimamia kwa uaminifu, ni mwaminifu sana kuliko vile watoto wa nuru walivyo waaminifu katika kuweza kutumia vipaji vyao na karama zao kwa Mwenyezi Mungu. Nitakupatia mfano kwamba walivyo waaminifu watu wa huko mtaani kuweza kulipa kodi kwenye serikali, vile vile pia na sisi ambao ni watoto wa Mwenyezi Mungu tungekuwa waaminifu katika swala zima la kutumia vipaji vyetu, vyeo vyetu kwa ajili ya mambo ya kimungu, tungekuwa ni watakatifu, tungepokelewa mbinguni. Kwamba ungekuwa mwaminifu katika kulipa zaka, ungekuwa mwaminifu katika swala zima la kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mali hizi za kidunia ambazo nimezipata nijenge nyumba ya Mwenyezi Mungu, nikafanye matendo ya huruma kwa masikini, kama yule bwana ambaye aliwajengea wana wa Israeli sinagogi. Yesu Kristo alipofika katika ile mitaa yao, Wayahudi wakasema, huyu bwana ametujengea sinagogi, ni mpagani, mtendee mema, kamponye mwanaye kwa sababu ametujengea sinagogi, ni mwenzetu. Yaani walimkumbuka Yesu alipokuja, ingawa alikuwa ni mpagani, binti yake mtumwa wake akapona kwa sababu ya matendo mema. Matendo yangu mema ambayo nikiyafanya hapa duniani yanipelekee siku moja nipokelee kule mbinguni, tungekuwa watakatifu. Je, Yesu anapozungumza kwamba tujifanyie rafiki katika mali za udhalimu ili zitakapokosekana watukaribishe huko mbinguni, umetumia nafasi gani ambayo uko nayo katika swala zima utakapoondolewa upokelewe huko mbinguni? Watakapokuwa wamebaki huko duniani waweze kukuombea. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana atakuwa mwaminifu katika lililo kubwa, na kama hujawa mwaminifu katika lililo dogo, huwezi ukawa mwaminifu katika lililo kubwa. Na Yesu anasema kwamba kama tukiwa waaminifu katika mali za kidunia, Mwenyezi Mungu atatufanya tuweze kuwa waaminifu katika mali za mbinguni. Mungu atutie nguvu katika siku ya leo kwamba katika utumishi ambao tumepewa wa kuweza kumtumikia Bwana, tumtumikie Bwana kwa uaminifu. Tusije tukawatumikia mabwana wawili, kwa sababu utamchukia huyu na kumpenda huyu. Na kama tukiamua kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, tusimame katika utumishi huo, kwa sababu Yesu Kristo amekataa kwamba hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kama tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu. Kama tumeamua kutumikia mali za kidunia, tuzitumikie mali za kidunia. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.